Pakubwa. Wakenya wamesema hii UHC hii is just another scam. Kuna uwezekano kwamba hapa pesa tena zitapotea. Waziri, kwa maneno yako ambayo tutakunukuu leo, kesho na kesho kutwa, zungumza na Mkenya ambaye katika nafasi yake anasema hapana, UHC is just another scam, kuna pesa zinaenda kupotea.
Asante Melody. What is a scam? Understanding yangu ya kwamba scam ni kwamba umepromisiwa hiki na ukose kukipata. Miezi michache iliyopita, sikumbuki ni lini, nilikuwa kwenye hii studio na nikakueleza mipango ambayo tuko nayo including kuzindua.
Yes.
Kuna yule ambaye alituma pia message akasema haoni ikifanyika. Ilifanyika, haikufanyika?
Imefanyika?
Simefanyika.
Naam.
Jambo la pili, sasa ni sheria. So it is a must for me to ensure UHC works. Pale mbeleni haikukuwa kwenye sheria, ilikuwa tu mfumo kwenye wizara. It was an aspiration, but now it is law that we must have universal health coverage. Sasa kama ni sheria, mimi Nakhumicha, jukumu langu ni kuhakikisha ya kwamba ninafanya nini? Nafuatilia sheria. What I want to say, it is not going to be a walk in the park. What I want to say, it will not be immediate. But kuna zile benefits ambazo zinaanza immediately. Kwa mfano, part of UHC, community health promoters, wapo hawapo?
Wapo.
Si wapo?
Wapo tayari.
Juzi na rais tulizindua kits. Watu tayari wanaziona mashinani. Jumamosi mimi nitakuwa Msambweni kule Kwale County, tunaenda pamoja na gavana wa kule kuzindua zile kits zake na afya nyumbani. Kits zimeenda kila mahali. Niko na delivery notes, nilihakikisha mimi mwenyewe ya kwamba hizo kits zilikuwa delivered. Tuko na register kuhakikisha ya kwamba our 100,000 community health promoters tunawajua, tuko nayo kwenye national. By the way, Melody, kupitia teknolojia kwenye ofisi yangu niko na screen kubwa na kila siku nikiclick ninaona, naweza kukueleza ni community health promoters wangapi ambao wako kazini, wameingia kwenye nyumba ngapi.
Naam.
So ni mpango ambao tuko na mpangilio. Let them sit and watch this space. UHC itafanya, haitafanya? Itafanya. Dawa, nimekueleza vile niliingia ofisini, percentage ya availability, stock levels 40%, sasa tuko 70%. Sio ni dhabiti ya kwamba imefanyika? Mambo ya wafanyikazi, nimesema tumesha sign mkataba. In the next 24 years we'll have resolved issues, but we have immediate issues.
24 months.
24 months we shall have resolved issues, miaka 2, but kuna ile tunasuluhisha miezi 3, miezi 6, miezi 9, mwaka. So it is work in progress na imeshaanza kufanya kazi. Nimesema mambo ya registration, in the next 2 months tunaanza kufanya registration ya Social Health Authority. But wache nieleze Wakenya, afya yako ni jukumu lako. Huwezi kuwa umeketi ndee ati sasa ni serikali umengojea. No, hakikisha ya kwamba maji ya kunywa ni masafi. Hakikisha kwamba pale nyumbani unazingatia usafi. Hakikisha ya kwamba wewe kama ni mama unatayarisha chakula ya watoto, hakikisha kuna mboga, kuna ka protein kidogo, na protein si lazima iwe nyama, maharagwe, ndengu, na kuna starch. Balanced diet. Afya yako ni jukumu yako. Ukisikia maumivu kidogo, enda hospitalini ukaangaliwe. Tuko na hawa community health promoters. Usifunge mlango. Unajua kuna wale ambao hawatakubali kupimwa. Fungua mlango waje wapime. Kuna mtu unaweza kuwa hujui ya kwamba uko na ugonjwa wa pressure, but akija kukupima aone iko juu, akuelekeze kwenye hospitali, utajua. So nataka kueleza Wakenya, tuko na jukumu, kila mmoja wetu ako na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba we achieve universal health coverage. Lakini mimi kama waziri, mimi ni mtoto ya askari, nitahakikisha ya kwamba mambo inaenda vile inastahili. Hakuna pesa itapotea nikiangalia, unless waibe kama nimefunga macho, na nikifungua hivi watarudisha, na sifungi kwa sasa.
Na haufungi.